Naitwa Mwalimu Festo Kayombo, ni mkuu wa shule ya sekondari Uluguru iliyoko manispaa ya hapa Morogoro. Nimekuwa hapa kwa kipindi cha miezi hii 7 toka Januari, nikitokea shule ya sekondari SUA kama mkuu wa shule pale. Nina furaha kubwa ya kuwepo mahali hapa kwa sababu nimekuta walimu wakiwa na morali kubwa ya kufanya kazi, na morali hii imekuja hasa baada ya shule hii kuonekana kuwa na matokeo mazuri mwaka hadi mwaka, na matokeo mwaka huu yamekuwa mazuri zaidi ukifananisha na baadhi ya shule nyingine manispaa, na ilipelekea hata baadhi ya walimu kupata zawadi kwa mkurugenzi na mkuu wa shule pia kupata zawadi kwa maana ya kufanya vizuri katika shule hii kwenye sherehe ambayo aliandaa RIO mwenyewe na mkurugenzi. Kwa hiyo walimu wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma vizuri sana. Lakini pia licha ya walimu kuwa na morali hiyo, nichukue nafasi hii kubwa kumshukuru sana afisa elimu wetu wa mkoa Engineer Baravuga, si peke yake na timu yake yote ya Mr. Jackson Mpakuri na Mr. Tulo Gumbo kama wasaidizi wake kwa kuandaa kipindi hiki cha mwalimu wa wiki na kuweza kuisha katika mitandao. Kipindi hiki na vipindi vingine vya awali vimekuwa ni vipindi ambavyo vimetoa changamoto kubwa sana kwa vijana wetu, hasa ukipelekea na wimbi hili la COVID. Watoto wengi hupenda kusoma mitandaoni na ameturahisishia sana kwa kupitia notes na masomo mbalimbali, walimu kufundisha kwenye mitandao Eteta TV na TV hii ya Baravuga. Wanafunzi wamekuwa wakipita huko na kupeluzi na kuona kipi ambacho kipya kimeonekana, na imepelekea hamasa nzuri sana ya wanafunzi kuweza kutumia mitandao kama kompyuta na simu zao kuweza kujifunza. Wazo hili la mwalimu wa wiki nimelipokea, na hapa kwangu Uluguru Sekondari nimeweza kumpata mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri sana, amekuwa akijitoa sana, mwalimu Saufa Juma Msuya. Licha ya kuwa mwalimu mzuri katika kufundisha, lakini ni miongoni mwa walimu mahiri sana ambao nimewateua kwa ajili ya Teaching Evaluation Team. Tuna timu mbili hapa, kuna Teaching Evaluation Team lakini pia kuna Internal School Quality Assurance. Yeye yupo kwenye Teaching Evaluation Team kwa sababu yeye kila siku jioni amekuwa ni mwalimu wa kuhakiki ni mwalimu yupi hajaingia darasani, yupi hajasign class journal, na kuweza kumfuata moja kwa moja na kumweleza kwamba kama hakusaini alifundisha basi aende asign, lakini kama hakufundisha kwa nini hajafundisha, basi na kuona namna ya kumshauri, lazima kile kipindi akitafutie muda wa kuweza kukirudia. Kwa hiyo kazi hii anaifanya yeye na mwingine mmoja ndio Madamu Kapinga, lakini yeye ndiye kiongozi wa hiyo timu. Lakini kwa kufanya hivyo yeye mwenyewe pia amekuwa active, hawezi kukubali kipindi chake kikapotea. Kwa hiyo ile kauli ya RIO kwamba hakuna kipindi kupotea, mwalimu huyu ndiye ni kinara wa kusimamia hiyo ajenda kwamba Uluguru Sekondari hakuna kipindi kupotea. Kwa hiyo mwalimu Saufu Msuya amekuwa ni kinara, kwa hiyo amekuwa pia darasani akifanya vizuri sana. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa kazi yake kubwa ya kuwapitia walimu na kuongea nao na kuwashawishi wafundishe, kuwapa moyo, basi amekuwa hata yeye akifundisha hapa siku ya Jumamosi, siku nyingine za likizo tulikuwa tuko naye hapa akifundisha kwa kujitoa bila kutaka malipo yoyote. Kwa hiyo amekuwa ni msaada mkubwa sana hapa ofisini, kwa maana kwamba amekuwa ni kiunganishi kwa walimu wengine. Kwa hiyo binafsi kipindi hiki RIO, na nafurahi sana, nichukue nafasi pia niseme kwamba namshukuru sana Mungu kwa kutupatia RIO ambaye amekuwa na upendo mkubwa wa kutujali walimu na wanafunzi kwa kuturahisishia, badala ya kukimbia kwenye chaki na vitu vingine, basi kuanzisha programu nyingi za kompyuta na kugawa hata kompyuta kupitia miradi mbalimbali kwenye mashule yetu. Na sisi pia bado mradi hatujapata, lakini na matumaini baada ya kipindi hiki atatusaidia hata kupata hub ya kompyuta hapa Uluguru, sababu umeme tunao, kila kitu tunacho, atatusaidia hapa. Na laptop ambayo ninayo hapa ni ya kwangu mwenyewe binafsi, lakini na imani kwamba baada ya kipindi hiki atatusaidia kupata laptop kwa walimu, kupata hub ya kompyuta, kwa sababu walimu hao wana moyo mkubwa sana wa kufundisha kupitia taaluma hii mpya ya kompyuta, na wanafunzi pia wana hamasa kubwa sana kutaka kujifunza kupitia kompyuta badala ya kuenda kukamata kwenye chaki na vitu kama hivyo.
Namshukuru sana Mungu kutupatia Baravuga engineer wetu, nampa moyo sana aendelee, sisi hatutamvunja moyo, tutaendelea kuwa naye katika kutumia hivi vifaa ambavyo anatupatia kwa umakini na kuvitunza vizuri kabisa. Asante sana.
Kwa majina naitwa Madam Saufa Msuya, ni mwalimu wa Kiingereza hapa Uluguru Sekondari. Katika ufundishaji wangu napenda sana kutumia participatory method, njia shirikishi. Napenda kutumia njia hii kwa sababu ni njia nzuri kwa sababu inawashirikisha wanafunzi katika kujifunza. Kwa sababu tunaamini kwamba mwanafunzi sio kwamba hana kitu, naye kuna kitu anacho kichwani kwake. Kwa hiyo njia hii shirikishi napenda sana kuitumia wakati nafundisha. Hii njia shirikishi kwa upande wangu mimi naona ni njia bora zaidi ukilinganisha na njia nyingine kama lecture method, kwa sababu unapotoa lecture tu mwanafunzi anakuwa anakusikiliza, na kwa nature wanafunzi wetu inakuwa ni ngumu kuweza kujua kwamba ameelewa au hajaelewa, kwa sababu most of them wanakuwa ni slow learners. Lakini ukitumia hii njia ninayoitumia mimi, njia ya participatory method au njia shirikishi, ni nzuri, inakuwa rahisi kujua kwamba kwa kiasi gani watoto wameelewa, kwa jinsi watakavyokuwa labda wanajibu maswali na kuuliza maswali. Kwa hiyo ningependa kuwashauri walimu wengine, walimu wenzangu, watumie hii njia, ina faida kwa sababu mwanafunzi anakuwa anashiriki direct kwenye kujifunza. Mbali na jukumu la kufundisha somo la Kiingereza hapa Uluguru, pia nina majukumu mengine ambayo ni ujazaji wa daftari la tathmini ya ufundishaji wa vipindi. Kila siku jioni tuna tendency ya kuchukua class journal baada ya muda wa masomo ule. Tunachukua hizi class journal za wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 4 na tunakagua vipindi vilivyofundishwa, na kama ikitokea kuna kipindi ambacho hakijafundishwa huwa tunajaza kwenye hili daftari. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba vipindi vyote vinafundishwa kwa wakati, na in case kama mwalimu atatokea kuwa na dharura, labda hajaja shuleni, anaumwa au anauguliwa au amepata dharura yoyote, kwa sababu tunajua kwamba binadamu hawezi kuwa mzima kila siku, hauwezi kuacha kuwa na dharura. Anajicomment hapa kwenye daftari letu, kuna sehemu maalum kabisa kwamba mwalimu anaandika sababu za kutofundisha. Kwa hiyo hii imesaidia sana kuinua ufaulu, kwa sababu tulianza kuitumia tangu mwaka jana. Tulianza kuitumia tangu mwaka jana na tumeona kabisa kwamba ilitusaidia Uluguru, tulifanya vizuri kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa ni njia nzuri kwa kweli na inasaidia kupandisha ufaulu wa shule kwa sababu hakuna kipindi ambacho kinapotea.
Una neno gani kwa afisa elimu kwa kuanzisha hii program ya mwalimu wa wiki? Unadhani anaweza kuwa na mchango wote kuinua ufaulu katika mkoa wetu wa Morogoro?
Yeah. Programu hii ambayo imeanzishwa na afisa elimu mkoa Engineer Joyce Baravuga ya mwalimu wa wiki inaweza ikawa na mchango mkubwa, itakuwa ina mchango mkubwa sana kwa sababu walimu tuna mbinu tofauti za kufundishia na kila mbinu ina faida yake. Lakini pia kwa kutizama hivi vipindi unaweza ukajikuta ukaona kwamba wewe ulikuwa unafanya hivi, ukaona labda mwenzangu anapofundisha ni hivi ni vizuri zaidi, ukajikuta una copy, na mwisho wa siku tunakuja kupata matokeo ambayo ni mazuri, kwa sababu lengo letu sisi walimu, lengo letu wote ni lengo moja, ni kuinua ufaulu wa wanafunzi. Kwa hiyo hii programu ina faida kubwa sana.